Karibu sana mtazamaji wetu. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuweza kukutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mapema leo hii kuzungumza mustakabali wa kusitisha vita katika ukanda wa Gaza, ambapo mazungumzo haya yanatarajiwa kuwa yenye tija zaidi kuliko mazungumzo yote yaliyopita. Sasa watu wengi walikuwa na maswali kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wiki iliyopita kutokana na hotuba nzito ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambapo alizungumzia kwamba taifa la Israel litazidi kuendeleza shinikizo la kuweza kuiondoa Hamas katika ukanda wa Gaza, lakini vile vile kupambana na vitisho vyovyote kutoka katika Mashariki ya Kati ambavyo wamesema kwamba vitisho hivyo vinatoka katika taifa la Iran dhidi ya kuwa na washirika katika upande mbalimbali wa Mashariki ya Kati. Walizungumzia kwamba uwepo wa Hezbollah, uwepo wa Hamas, uwepo wa Houthi, lakini uwepo wa makundi mengine katika nchi ya Iraki yanatishia usalama wa taifa la Israel, na akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba katika mlolongo wa mashambulizi ambayo yanatarajiwa kuweza kufanyika siku za hivi karibuni, kwamba taifa la Israel litakwenda kushambulia nchini Iraq, kwamba Iraki waweze kujiandaa. Sasa mazungumzo haya kati ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump yanakwenda ni tumaini jipya la kwenda kutafuta suluhu katika ukanda wa Gaza, ikiwa wanazungumza wakiwa na lengo moja, mtazamo mmoja, kutokana na Marekani kuwa mshirika mkubwa na taifa la Israel. Lakini vile vile kuwepo kwa waziri wa mambo ya nje katika mkutano huo itakuwa ni kitu cha kivutio zaidi kutokana na Marco Rubio kuwasili kutembelea nchini Israel mapema mwezi huu, lakini vile vile alikwenda nchini Qatar kuweza kuzungumza na viongozi wa Qatar kutokana na mashambulizi ambayo Israel iliweza kuyafanya. Sasa mtazamaji, kufuatia mazungumzo haya tutakuletea taarifa zote za kina, na muda wowote ule usalie nasi hapa hapa, tutakujuza kila hatua ya mazungumzo ambayo yatarushwa moja kwa moja live na CNN pamoja na vyombo vingine vya habari duniani. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.